Ng'ombe dume akaweza kufungwa na akachinjwa. Dudu hakukufanya mende kama tulivyozungumza ukauawa, hakukufanya nyoka ukauawa, hakukufanya punda ukapandwa, hakukufanya mbuzi ukachinjwa, bali amekufanya mwanadamu. Sasa itakuwa ni vibaya na ni ukosefu wa nidhamu kwa mwanadamu kama huyu endapo atamsahau Mola wake. Lazima umkumbuke Mola wako. Bosi wako tu hapa duniani, umeandikwa mahali kazi, siku ya Ijumaa, kwa vile ni bosi wako wampelekea message Ijumaa karimu nini, yule bosi apate kufurahi, asipate kukufuta katika kazi, manake uko karibu na yeye. Mtu wa kawaida tu ambaye kwamba ni rafiki yako huwezi kumsahau, mara utakuwa wampigia simu kwa sababu kuna maslahi baina yako na baina yake. Sasa sawirisha, Mwenyezi Mungu ametufadhilisha kwa mambo mangapi sisi? Atwambia ndani ya Qur'ani, wa kana fadlullahi alaikum adhima, fadhila za Mwenyezi Mungu ni kubwa sana kwetu sisi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukihesabu wewe fadhila za Mwenyezi Mungu, neema zake huwezi kuhesabu. Law akhadta alqalama walqirtasa, ukatukua kalamu na karatasi, tahsu hadhihi ni'am, wajaribu kuhesabu hizi neema, la taqdir abadan au albata, huwezi kabisa, huwezi kuhesabu ama kudhibiti neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna budi kwa Muislamu kumdhukuru Mwenyezi Mungu masaa yote. Tuambiwa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kana yadhkurullaha fi kulli ahyani, akimtaja Mwenyezi Mungu nyakati zote. Naye ni afdhalul khalqi, ndiye yule tuambiwa ndani ya Qur'ani, kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, amesamehewa madhambi yake. Lakini alikuwa katika mfumo wa dhikrullah masaa yote. Kwa hiyo kuna haja kwa kila Muislamu kumkumbuka Mwenyezi Mungu ambaye amemuumba, na itakuwa si sawa wala si uungwana mtu akaamka asubuhi akaenda kazini bila ya kumtaja Mola wake. Wewe umelala usiku mzima, buheri wa afya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia usingizi mzuri. Hebu fikiria, nani aliyekupatia neema kama zile? Nani aweza kuunda usingizi kisha ikawa ni starehe aweza akakupatia katika dunia hii? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tumelala usingizi katika starehe kubwa, kisha umeamka asubuhi bila kumshukuru Mola wako, bila kumtaja Mola wako, basi hii ni hasara kubwa sana. Kipambazuka, sema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Mshukuru Mola wako. Lakini ukiamka tu asubuhi waelekea kazini, waiona kazi mbora kuliko kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuliko kumtaja yeye. Na wengine hata hawatarakai, hawaendi kuswali. Baada ya kuwa wewe umepambazuka asubuhi salama salmin, wewe ndio ukaswali alfajiri, basi limekuwa uzito kwako, umeona kazi mbora kuliko swala. Sasa mtu kama huyu huwa hana baraka katika maisha yake kabisa. Kafanya kazi usiku mchana, nguo hazikauki maji, lakini pesa zake hazina baraka. Na utamuona mwingine yuwafanya kazi tu kidogo hivi, watu wanastajabu, hula vipi huyu? Lakini kumbe ile pesa yake ina baraka, Ndio Waarabu wakituambia ruba dirhamin yaghlibu dirhamain, huenda shilingi ikashinda shilingi mbili, huenda milioni 1 ikashinda milioni 10. Ile pesa nkaratasi, waweza kashika wewe milioni 10 kwenye mkono wako hivi, lakini zisiwe na faida yote. Na mwingine akashika shilingi 10, shilingi 10 yake ikawa na faida na baraka iko, kwa sababu baraka zatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa kwa mwanadamu kama kumtaja Mola wake. Ndio Mwenyezi Mungu akituambia udhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun. Na wanaozuoni wamegawanya dhikri, kasama alulamau aladhkara lanwai mukhtalifa, wamegawanya hii dhikri kwa sampuli mbalimbali. Kuna dhikri ya lisan, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu peke yake, utaharakisha ulimi wako, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Hii ni anwaa ya dhikri. Kama vile katika kula kuna sampuli mbalimbali ya kula. Kuna kula kwa mkono, kuna kula kwa uma, kuna kula kwa kijiko. Zote hizi ni sampuli ya kula. Na adhkari nazo zimegawanyika. Kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu, lakini moyo hauko hadhir. Moyo wako fikiria mambo mengine, lakini huko amtaja Mola wako. Hii pia iko katika nua ya dhikri. Itakuwa kama kula wali bila kitoweo, manake akili yako hata haiko, lakini hata hivyo utaandikiwa. Manake wali bila kitoweo pia hulika mara nyingine. Kisha kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na kwa moyo, yaani ulimi kwa wataharak na moyo wako kwa hadhir. Basi hii pia ni katika anwaa dhikri, wa huwa afdalu dhikri ala al-itlaq, na ni katika adhkari iliyokuwa bora zaidi kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na kwa moyo wako. Na ni kama kula wali na kitoweo. Waonaje wewe umeletewa chakula na kitoweo chake, basi chakula kile huwa ni muhakam, utakifurahia. Hii ndio sampuli ya pili ya dhikri, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa ulimi na moyo wako uko hadhir. Maana ya hadhir ni kwamba wewe akili yako iko kwenye ile adhkari, hufikirii mambo mengine. Ama kuna kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo pia, yaani wapitisha adhkari ndani ya moyo wako. Hii pia ni nao min anwai dhikri. Kwa hiyo tumewekewa majali ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kila sampuli, na hii ni fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatukuambiwa tumtaje Mwenyezi Mungu kwa ulimi tu peke yake, kwa sababu kuna watu wengine mabwibwi hawawezi kutemka. Sasa wafanye nini? Waweza kumtaja Mwenyezi Mungu kupitia kwenye moyo bila kutaharakisha ulimi, kama namna alivyofanya Nabii Ayub alayhi salam, uliposhika ulimi wake ajra al-adhkara fi qalbihi, akapitisha adhkari katika moyo wake. Kwa hiyo hizi ndizo sampuli za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa afdalu dhikri ala al-itlaqin, na wanaozoni watuambia dhikri iliyokuwa bora zaidi ya kumtaja Mola wako, manake kuna adhkari tofauti tofauti. Hizi adhkar zimegawanyika, lakini kuna ile dhikri iliyokuwa bora zaidi. Wanaozoni ndio wakasema kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, afdalu dhikri ala al-itlaqi qawlu la ilaha illa Allah. Ile kusema la ilaha illa Allah ndio dhikri iliyokuwa bora zaidi, ndio dhikri iliyokuwa bora zaidi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kusema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah maana yake ni kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Sasa tuambiwa katika hadithi nyingine ama riwaya nyingine, lao hii la ilaha illallah itawekwa katika upande wa kulia na mbingu saba na ardhi saba zitawekwa kwenye upande wa kushoto, basi kauli ya la ilaha illallah itakuwa na nguvu zaidi, itakuwa nzito. La ilaha illallah ni mzito kuliko mbingu na ardhi. Sawirisha kauli kama hii. Sasa kuna sahaba mmoja wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kumuua jamaa mmoja katika vita aliyejitetea kwa la ilaha illallah. Alikuwa ni kafiri. Baada ya kuwa ni kafiri, katika uwanja wa vita akatamka la ilaha illallah. Alipolemewa yeye, alipoona yuafa, akaslimu, akasema la ilaha illallah. Yule sahaba akamuua, akang'ang'ana na yeye. Alipomuua, habari kenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa kuna sahaba mmoja amemuua mtu anayesema la ilaha kwenye vita, la ilaha illallah. Mtume akamwita yule sahaba akamwambia, kwa nini umemuua mtu anayesema la ilaha illallah? Sahaba akajibu akamwambia Mtume, nimemuua kwa sababu alikuwa akijitetea tu. Mtume akamwambia, je, ulifungua katika moyo wake? Umefungua katika moyo wake ukaona? Kumbe yule bwana tayari alikuwa shaslimu. Haya, angalia, mtu tu kusema la ilaha illallah istahaka lahul janna, amestahiki kuingia peponi. Neema iliyoje! Kwa hiyo hakuna dhikri iliyokuwa bora zaidi kwa Muislamu kuileta kama la ilaha illallah. Ulimi wako uwe majimaji saa zote la ilaha illallah. Na tuambiwa katika hadithi ambayo iko kwenye Sahih Bukhari, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Ikiwa wewe katika uhai wako wa mwisho neno lako ni la ilaha illallah, utaingia peponi. Kwa hiyo ni katika adhkar iliyokuwa bora zaidi katika Uislamu. Hapana budi kwa kila Muislamu kujua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tumtaje. Ni lazima tumtaje Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndiye anayeturuzuku. Na ukikosa kumtaja Mola wako basi umehasirika. Na ukimtaja Mola wako kwa wingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiweka daraja yako juu kabisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambiwa, lamma urija ila samai sabia, alipopelekwa juu kule, adraka mithla rajulin min ummati, alipata mfano wa mtu katika ummati wake, yuko sehemu ya juu kabisa kule. Fasala Jibril, akamuuliza Jibril, man hadha rajul, huu ni mtu aina gani? Jibril akamwambia, hadha mithlu rajulin min ummatik kana lisanuhu ratiban min dhikrillah, huyu ni mtu katika ummati wako ulimi wake ulikuwa maimai saa zote ukimtaja Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna amali iliyokuwa kubwa zaidi kama kumtaja Mwenyezi Mungu. Uwe na uradi saa kumtaja Mola wako saa zote, ulimi wako kwa maimai, basi utanali saada kubwa sana siku ya Kiyama. Tuambiwa katika riwaya, wale wenye ambao watakuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi siku ya Kiyama watawekwa kwenye sehemu kubwa sana, watu watajifakhiri nao watu kama hawa.
Yakhabitu biha bihimul awwaluna wal akhirun, watawatamani watu wa kwanza na watu wa mwisho. Kuna watu watatamaniwa siku hiyo, kuna watu watajifakhiri siku hiyo mbele ya Mwenyezi Mungu, wale watu ambao wanaleta adhkar kwa wingi sana. Kwa hiyo afdalu dhikri ala al-itlaqi qawlu la ilaha illallah. Na tulizungumza jana kwamba kuna ndia ya mtu kujaza mizani yake siku ya Kiyama. Waweza ukatumia ndia ya mkato ya kujaza mizani, mbali na swala, mbali na saumu. Kuna dhikri ukiileta kama alivyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno hafifu katika ulimi yanayopendwa na Mungu, maneno ambayo ni mazito katika mizani siku hiyo ya Kiyama ni mtu kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ukisema maneno kama haya, mizani yako itakuwa mzito, na kila mmoja katika sisi atarajia mizani yake iwe mzito siku ya Kiyama, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, amma man thaqulat mawazinu fa amma man thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radiya. Watu ambao watafaulu ni wale ambao mizani zao zitakuwa mzito. Amali zote hizi zitapimwa, na mizani ya siku ya Kiyama si moja. Mwenyezi Mungu atuambia wanadhau mawazina alqisti liyaumil qiyama, tutaweka hizi mizani za kupimia amali za watu, mizani za uadilifu siku hiyo. Kwa hiyo utaangaliwa amali yako, ikiwa amali yako ni mzito, inshallah min ashabi aljanna, mizani mijaa. Na miongoni mwa mambo yenye kujaza mizani siku hiyo ya Kiyama ni kusema subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Ushikilie uradi kama huu kila siku, alal akali useme kama mara 100 hivi mpaka mwisho wa umri wako. Inshallah utaenda kuiona mizani yako imejaa kabisa. Utaambiwa haya, udkhulul jannata ma'adakhilina khalidina fiha abadan, khalidan fiha abadan. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni siku kubwa, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameisifu kwa sifa mbalimbali. Ni siku ambayo kwamba hata wasoko Waislamu huiogopa, kila mmoja atarajia mazuri. Wenzetu wasoko Waislamu wakizika pale huwa wakisema rest in peace, yani umwambia yule maiti pumzika kwa amani. Kila mmoja atarajia amani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ametusifia ndani ya Qur'an akituambia, wadhalika yauma idhin yaumun adhim yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Siku hiyo mkubwa sana, watu watasimama mbele ya Muumba, kila mmoja huongoja kuhukumiwa. Siku hiyo imesifiwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akituambia, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawma idhin sha'nu yughni. Watu watakimbiana hapa duniani kama sahihi tumekaa pamoja hapa sisi, lakini siku hiyo hakuna nafasi ya watu kukaa pamoja, kila mmoja atamkimbia mwenzake. Sawirisha mamako aliyekuwa akikupenda, babako aliyekuwa akikuangalia akikulea, ndugu zako mlokuwa mkila pamoja kwenye meza moja, na marafiki mlokuwa mkitembea na maskani mamoja, siku hiyo mtakimbiana. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku kubwa.
Wa sahibatihi wa banihi, rafiki wa chanda na peto utamkimbia siku hiyo. Hiyo ndio siku yauma yuhsharu almar'u uryanan, kila mmoja atafufuliwa uchi, hana hata nguo, kipande cha nguo huna. Na Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwaje ya Rasulullah, watu wamefufuliwa uchi? Yani maana yake wataangaliana. Kama hapa duniani watu hutukuana kwa maTikTok kidogo tu, ukifeli kwenye barabara hivi ukawajiparapara, fanya fanya vituko, jamaa kutukua wakakusambaza. Japokuwa si sawa kufanya mambo kama haya, mwenzako labda hata kama amefanya jambo fulani, si sawa kumchukua ukampeperusha. Ingekuwa ndugu yako utafanya mambo kama haya wewe? Kwa nini umependelea kupeperusha picha za watu? Kwa vile hakuhusu. Hata kama si Muislamu hufai kufanya mambo kama haya. Lakini hapa katika dunia watu wana nafasi ya kuangaliana, watu wana nafasi ya kuingia chooni wakaoga wakavaa mavazi yao vizuri. Kesho akhera kila mmoja atafufuliwa uchi kama alivyozaliwa na mamake. Allahu akbar jalla jalaluhu. Uchi, hata wale wafalme wote. Tamuona rais wako uchi hivi, ule alikuwa rais akivaa makoti na matai na mabuti, akitembea kwa magari makubwa makubwa, na yeye amefufuliwa uchi kama wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia na Aisha, al-amru ashaddu, mambo ya siku hiyo makubwa zaidi, magumu, watu kufufuliwa uchi, mambo makubwa. Hiyo ndio siku ambayo kwamba tudna shamsu qadra maili, jua litakurubishwa kiasi ya maili moja. Hili jua tunaloliona liko mbali maili kama sijakosea 1,050,000, na maili ni kubwa zaidi kuliko kilomita. Maili hesabu yake nyingi zaidi. Hili jua tunaloliona siku hiyo litakurubishwa maili moja. Watudhau al-ardhu, itawekwa ardhi ambayo suniat min hadidi, imetengenezwa kwa chuma, ardhi ya shaba. Jasho, watu wanatiririkwa na majasho. Yamuruna ala sirat, watakuwa wakipita katika ndia, wengine wakipita kalbarki alkhatif, kama umeme hivi, amali zao kubwa kubwa, wale waliokuwa wakimchaya Mungu sana. Wengine watakimbia mwendo wa upepo, wengine mwendo wa farasi namna hii kama alivyotajwa katika hadithi, na wengine yatamaraguna kama tatamaraghu daba, wanagaagaa kama vile mnyama nyoka anavyogagaa. Tuambiwa katika hadithi, famakdushun finnar, mwenye kushikwa na koleo za malaika basi huyo ataanguka ndani ya moto sallallahu moto wa jahannam. Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Kwa hiyo kuna adhabu kubwa, wa in minkum illa wariduha, Mwenyezi Mungu atuambia hakuna hata mmoja isipokuwa ataingia katika hiyo ndia na kuipita ndani yake. Sasa miongoni mwa wasaili ambazo zaweza kumwokoa mwanadamu ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wataenda mbio kiasi kikubwa mpaka waende kwa mitume, wamechoka, taabani alhal, waenda kwa Adam abul bashar, shafi lana. Adam ataambia misie. Waenda kwa Nabii Nuh alayhi salam, wakimbia kwa mitume, mabilioni ya watu mpaka wafike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amwambia ana laha, ana laha. Kwa hiyo dhikrullah ni chombo kikubwa chenye kumfikisha mwanadamu katika daraja ya juu kabisa, na kumtaja Mungu haikuwekwa mipaka. Ndiyo, kuna adhkaru sabahia, dhikri za usubuhi zile, kuna na dhikri za jioni, lakini Mwenyezi Mungu atuambia udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kumtaja sana. Hakutwambia udhkurullah peke yake, udhkurullaha dhikran Kathira. Hii ni masdar, mbele yake kuna nati, na wale wasomi wajua zaidi mafuhumu ya aya hii. Jumla yote ikija mbele kuna masdari na maana tokid, kisha kuna sifa almasdar almabniyu ala sifa baada, kuna sifa iko mbele yake kuonyesha kuwa Mwenyezi Mungu atakana atajwe sana. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ameitaja Al-Hafidh Ibn al-Hajari Al-Asqalani kwenye Bulughul Marami, tuambiwa kana Rasulullah yadhkurullah fi kulli ahyani, Mtume alikuwa akimtaja Mola wake nyakati zake zote. Sisi nyakati zetu, Mwenyezi Mungu atusame, mara nyingi ziko kwenye mastori mastori, vipindi vipindi, Asman Bey, masimu, kuchati chati hizi, basi ule wakati hupotea kwelikweli. Na Mwenyezi Mungu atuambia wal asri innal insana lafi khusri, ameapa kwa wakati, sema mwanadamu endapo hatotumia wakati wake vizuri yuko kwenye hasara kubwa sana. Sasa ni muhimu kwa kila Muislamu ajue kuwa jambo la kumtaja Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, na yatakikana mtu ajue kuwa kuna malaika, almalaika yasbahuna, kuna malaika wanaitwa tourists. Hawa malaika wamegawanyika. Kuna malaika kazi yao huzunguka katika dunia, kama siku ya Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu huwateremsha malaika na Jibril kuja kushuhudia wale waja ambao wako katika ibada. Hawa malaika ambao huteremka katika hii dunia huitwa almusayahuna, matourist wenye kutembea hivi, si wazungu wao. Wazungu ni matourist, kazi yao huwa ni kutembea tembea tu bure hivi, waone tu majumba majumba, waangalie miji, waende zao. Lakini hawa huzunguka, wamepewa kazi kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaltamisuna khalqa dhikr, wanawatafuta watu wenye kuleta adhkar, jimaian amfurada, sawa ikiwa ni kwa pamoja pamoja wamekusanyikana wenyewe, ama ikiwa ni mmoja mmoja. Huwa wanawatafuta hivi kila mahali, wanaingia majumbani, misikitini, baharini, kwenye majahazi pia huja, msituni. Kama wewe nyumba yako wewe waishi mwituni kule, huja wao pia. Yaltamisuna, hutafuta, zunguka. Tuambiwa katika hadithi ambayo iko katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ndefu Sahihi al-Bukhari, wanawazuoni watuambia ni asahu al-kutubi baada al-Qur'ani al-Karim, ni kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'an. Hakuna kitabu sahihi zaidi baada ya Qur'ani tukufu kwa ijmaa ya wanawazuoni kama Sahihi al-Bukhari. Thumma Muslim, kisha ni Sahihi Muslim. Hadithi ambayo ni ndefu tutaifupisha, ni kuwa Mwenyezi Mungu huwatuma malaika. Malaika hutumwa na Mwenyezi Mungu wawatafute watu wenye kuleta adhkar. Kisha malaika waulizwa na Mwenyezi Mungu, madha yasaluna, hao watu huomba nini? Wa huwa yaalam, na katika hadithi imeandikwa Mwenyezi Mungu ajua, sio kuwa wauliza yeye hajui. Kama pale wakati wa Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa alipokuwa kwenye ile Turi Sina, kwenye mlima ataka kuzungumza na Mola wake, Mwenyezi Mungu akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, umbeba nini kwenye mkono wako? So kwa Mwenyezi Mungu hajui, Mwenyezi Mungu ajua, lakini amuuliza na Nabii Musa naye akajibu, hii asaya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu auliza malaika, au fanya nini? Uomba nini? Malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, yasalunaka aljanna, hukuomba wewe pepo.
Wamekusanyikana hao. Habari nzito hii. Mwenyezi Mungu amewatuma malaika, malaika wameenda kuwapata watu kwa pamoja, wamekusanyikana, huleta adhkar kama vile hapa, wamwambie Mwenyezi Mungu, yasalunaka aljanna, wao kuomba pepo. Ndio ile wa baada ya darasa hapa tena miengana vizuri sana. Baada ya darasa watu wakiomba pepo, akileta adhkari kama hii, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Hiyo iko kwenye Sahih Bukhari. Na malaika hujifakhiri na watu kama hawa. Wao malaika humwambia Mwenyezi Mungu kuomba pepo ndio ile nas'aluka aljannata kwa Kiarabu ile, kwa Kiswahili twakuomba wewe pepo. Basi malaika hupeleka habari kwa Mungu kwamba hao watu kuomba pepo. Mwenyezi Mungu awaambie, na yeye ajua, je, hao watu wameiona pepo? Malaika wamjibu Mwenyezi Mungu, la, hawajaiona pepo yako. Mwenyezi Mungu awaambie tena, hii ni habari na ni maneno yanazunguka kati ya malaika na Mola wao. Mwenyezi Mungu wauliza na wao hujibu kwenye Sahih Bukhari.
Subhanahu wa ta'ala
Malaika waulizwe tena, je, wangeiona hiyo pepo?
yako bimaana ifuate sunna ya Mtume Muhammad.
Wakajibu malaika, wangekuwa na raghba kubwa ya kutamani pepo yako ya Allah. Kisha Mwenyezi Mungu awaulize tena, madha yataawadhuna, wanailinda na nini? Wao huilinda na nini hao watu waliokusanyikana hapo? Malaika wamwambia Mwenyezi Mungu, ya taawadhuna anin nar, wanailinda na moto. Wanasema wanaudhu bika minan nar nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
Hawezi akakimbia hapo itakuwa
Inshallah twendeni polepole na hadithi hii mpaka mwisho wake, tuone habari nzito ambayo iko mbele yake. Mwenyezi Mungu awaulize malaika, je, wao wameuona moto? Malaika wamwambie hawajauona moto. Mwenyezi Mungu awaambie lao wangeuona. Malaika wamjibu, wangekuwa na rahba kubwa, wangekuwa na hofu, kicho kikubwa endapo watauona moto wako. Kisha sasa katika hadithi yazungumza, malaika wamwambie Mwenyezi Mungu, katika hawa watu waliokusanyikana kuna mmoja hakujishughulisha, yani hasemi nas'aluka aljanna wala hasemi wanaudhu bika minan nar, amekaa tu naye kama hapa vile. Kwa mfano, tukimaliza darasa yetu hapa, tuombe hapa tuseme nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, kisha kuwe kuna mmoja wetu amekaa tu, labda yeye wachati pale na simu yake, hata hashughuliki, labda amelala, labda yazungumza na rafiki yake, hata habari hana, na si kwa madharau, amekaa tu yeye na watu wema, lakini hakujishughulisha na adhkari. Basi angalia pale malaika walipomwambia Mwenyezi Mungu, kuna mmoja amekaa yeye hafanyi lolote. Angalia jawabu la Mwenyezi Mungu kuwajibu malaika, akawaambia ulaika qaumun la yashqa minhum ahad, au kama qala. Hao wote waliokaa hapo wote wazuri, hata yule anayechati na simu, hata wale wanaopiga stori. Hatusemi kwamba watu ikiwa waleta adhkari hapa wengine wachati hapo, basi iwe ndio mtindo kwamba tumeambiwa hivi kwamba wengine watatusaidia wao.
Kule baharini kuna wengine huvuta kamba, wengine wamekaa tu, samaki wakipatikana tutagawawiwa na sisi. Sio hivyo. Huu ni mfano tu kuwa na yule naye alikaa ambaye hata haleti adhkari, Mwenyezi Mungu akawaambia hao watu wote waliokaa hapo hakuna hata mmoja ni muovu, wote ni wazuri hao. Wote hao wamepewa certificate ya peponi, wote hao wamefaulu. La yashka, maana la yashka, hakuna muovu. Ikiwa hakuna muovu, kinyume chake nini? Kwamba wote wazuri. Angalia habari nzito hiyo ambayo iko kwenye Sahihi Bukhari. Sasa yatakikana watu watanabahi na maneno kama haya, wamtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumdhukuru kila wakati, kwa sababu kuna malaika hatuwaoni, khalqun nurania, viumbe wa nuru huchumwa hasa kwa sababu ya kazi kama hii, huwa wakizunguka. Na katika hadithi nyingine, la yajtamiu qaumun fi buyuti min buyuti llah yatadarasunahu illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. Watu wakikaa kama hapa hivi wakikusanyikana, rehma za Mwenyezi Mungu wafinika. Kwa hiyo hakuna jambo kubwa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukwambia wewe umefaulu. Kwa hiyo kuna bishara ya kila Muislamu katika hii dunia kwa kuleta adhkari. Siwate kumtaja Mola wako wakati wote. Al-Hafidh Ibn al-Hajar al-Asqalani kielezele hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, ana inda dhanni abdi bi, mimi niko katika dhana ya mja wangu, bila anavyofikiria. In dhakarani fi nafsihi, akinitaja kwenye nafsi yake, dhakartu fi nafsi, na mimi mtaja. In dhakarani fi malai, Muislamu ukimtaja Mola wako mbele ya jamhur, mbele ya watu hivi, ukawa wewe utainyanyua sauti yako kumtaja Mola wako na watu wote wapate makumbusho pale. Mwenyezi Mungu asema dhakartuhu fi malai khairin minhu, na mimi humtaja kwenye watu viumbe ambao mbora zaidi. Al-Hafidh Ibn Hajar anasema hadithi yaonyesha kuwa watu wakikusanyikana wakimtaja Mwenyezi Mungu kwa pamoja, basi Mwenyezi Mungu na yeye huwataja wale watu mbele ya malaika. Tena akasema kwenye taaliki yake, wa hadha yadullu ala jahriyati au ala itiani dhikri jahr, na hii yajulisha kwamba ni mfumo nzuri kwa mtu kuleta adhkari kwa sauti, ili sauti ikinyanyuka basi pale na wale waliolala walioghafilika wataiga mfumo kama ule. Kwa hiyo kuna haja ya watu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote, na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa kila sampuli. Ndio Sheikh bin Bazi rahimahullah kasema baada ya swala watu wanyanyue sauti zao wakimtaja Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Akastadili katika hadithi ambayo iko kwenye Sahih Bukhari aliyotaja Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti na yule naye anayesinzia pia huzundukana. Ni wajibu kwa kila Muislamu amkumbuke Mola wake wakati wote, na ndio wanawazuoni rahimahumullah wakafikiria sana. Kuna watu wana vision, kuna watu wana fikra, naitwa mufakiru zaman, wanafikiria wakaona tuweke mfumo wa vitabu ili watu warahisishe katika kuleta adhkar. Mmoja katika wanawazuoni Al-Imam Haddad akatunga kitabu chake Ratibul Haddad, Akaandika adhkari zote zile ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja, na si dhikri zake zile, wala si yeye kuwa amezitunga. Ameenda katika hadithi akaona imeandikwa subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, akaiandika. La ilaha illa Allah, akaiandika. Akazileta kwa kuzikusanya, ili iwe ni rahisi kwa Muislamu alete adhkari kama hizi. Na ndio wazee wa zamani walikuwa wakipenda sana kuleta adhkari katika majumba. Angalia baraka zilizokuwako zamani. Alikuwa hukosi nyumba isipokuwa soma na bahani tawasul adhkari magharibi baada al-maghrib. Zamani alikuwa hukosi msikiti isipokuwa upelekwa sadaka. Tena kukiletwa kuku nakwambia hukunona. Mimi nakumbuka alipokuwa mdogo tukipiga salamu tukizunguka nyuma sisi, yaani ukizunguka nyuma uiona sinia ya nguvu kabisa imejaa kuku, wala si wakafara ule, manake hakutokea hata mtu mmoja kuwa amekufa au ashikwa na matumbo baada ya kula. Walikuwa wenyewe upenda kufanya mambo kama yale, kileta adhkar, itoa sadaka kwa wingi, na angalia wale wazee waliokuwako. Nafikiri mwakumbuka kuna watu wana kumbukumbu za nyuma. Zamani kulikuwa na maembe yasotindika. Watu nakumbuka kuna watu walikuwa wakitoka hapa Chundwa na mapunda ukija kuuza maembe kule Mbajumali na Kizingitini, punda kwa mapunda, mapera, maembe. Tena ukiingia mwituni utaambiwa wewe chunda tu, kama ni bibo utaambiwa wewe chunda, bora tu usiliharibu ama usiangue, lakini ukiokota wewe tukua yako. Leo hii yako wapi mabibo? Maembe yako wapi? Korosho ziko wapi? Mboga ziko wapi? Zamani wakati wa Ramadhani kulikuwa na mboga za michicha zile, mboga za mipilipili, kipiko chakula usikia raha, ziko wapi? Mekauka. Kwa sababu gani? Watu wameata kuleta adhkar na wamewata kutoa sadaka. Au lazima zungumzwe, kila kitu kimeambiwa hakuna. Okay, zamani watu walikuwa wakienda kutia moto, mwanzo wakitoa sadaka, ambiwa moto tia ya hia tu. Sadaka kitu kikubwa, wataka kutia moto wewe, moto ule hujui utawaka mahauwaki, na sadaka nkinga. Basi wazee wetu walikuwa wakitia moto kwanza, wakitoa sadaka, kitinda kuku, kitinda mbuzi, basi moto umeshika kweli kweli. Mara ikilia randa ile haikubakia kitu, ila ibuna ntanga. Ziko wapi nyimbo zile tena? Kuna haikubakia kitu, kwamba moto ulikuwa ukishika kweli kweli kwa sababu ya sadaka.
Kama ba'adta baina
Sahii tatu ya moto, mara utaambiwa sijui sehemu nyingine imewaka, nyingine kuwaka. Mvua mara watia moto, mara mvua imenyesha, haieleweki eleweki tena mazao. Kuna zamani watu wakipata macheche zile, hakuna tena watu kupeana cheche. Sasa haya mambo mazuri yote yakihuishwa, ndio ile baraka huingia katika mii, watu kuleta adhkar. Sila wewe tafuta hichi kitabu Ratibul Haddad, kama huna nunua, ama kama una kitabu chingine cha adhkari leta baada al-maghrib wal isha. Hebu jaribu ulete nyumbani kwako adhkari, ama usome Qur'ani kwa wingi, inshallah angalia baraka itakapoingia. Lakini leo hii hizi simu na maskrini haya yaliyoingia katika majumba yamemaliza watu, yamemaliza watu hakika. Na simu zimekuwa za mikopo, ukitoa shilingi 500 za kupata simu ya 20,000. Hata watoto wadogo wako nazo na wanazitumia ovyo ovyo, hawazitumii kwa njia mzuri, wanaangalia mambo yasiokuwa, ndio ukaona watoto hawana adabu, hata ukamuongoza vipi hasikii, kwa sababu wameona mambo ambayo hayafurahishi, mambo ambayo si mazuri. Kwa hiyo kuna haja ya wazazi Kuhuisha mambo kama haya. Jaribu tu nyumbani uanze kuleta adhkari. Kisha hakuna kitu kikubwa kwa Muislamu kuwa nacho kama tasbihi. Wanawazuoni wanne wa madhahibu manne wameafikiana kwa ijmaa, na shekhe lao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akatilia nguvu akasema hakuna kitu kikubwa kwa Muislamu kuwa nacho kama tasbihi. Ile tasbihi itakukumbusha kukupeleka kwa Mola wako. Uonaje wewe ukiwa na kisu? Ukiwa na kisu utakitumia ukate kitu ni embe nini. Ukiwa na sindano mkononi basi hukukumbusha kushona. Ukiona Ayatul Kursi imeandikwa pale nyumbani kwako, basi uweze ukasoma, ukashika mswahafu ukakumbuka kusoma. Na ukiwa na tasbihi utakumbuka kumchaya Mola wako. Ukiwa na tasbihi ni rahisi kumchaya Mola wako. Maswahaba ridwanullahi taala alaihim ajmain walikuwa na tasbihi, walikuwa wakimchaya Mwenyezi Mungu kwa kutumia zile koko, wakihesabu koko na vijiwe. Abi Huraira asemekana alikuwa na chunda ndefu ile akimchaya Mola wake kila usiku. Abi Huraira radhiyallahu taala anhu. Abi Huraira ni sahaba mkubwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa na chunda ndefu akimchaya Mola wake. Kina Ummu Salama walikuwa wakifanya tasbihat kwa kutumia koko nawa zile, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza katika tasbihati bora zaidi. Kwenye Nailul Awtar mwenye kitabu ameelezea fadhila ya hizi koko pia na kumchaya Mwenyezi Mungu kwa kutumia alati kama hizi. Kwa hiyo ukiwa na tasbihi kwenye mkono mbora zaidi. Kule Maka na Madina huwa zikiuzwa nje ya msikiti pale, utaona zauzwa, zimewekwa tena tasbihi za kila sampuli. Basi ukiwa nayo mkononi, alal akali umtamchaya Mola wako hata kama kidogo. Lakini ikiwa huna tasbihi, angalia, ukiwa na msahafu mkononi utamkumbuka Mola wako, utasoma Qur'an. Ukiwa na simu, hata kama huna la kufanya, utafungua angalia message, angalia, kwa sababu uko nayo mkononi. Lakini kama huna simu ukumbuki. Ukiwa na simu mkononi hivi tu utampigia mtu hata kama kimchezo mchezo tu, alikuwa nakusalimia nini, kwa sababu ile simu uko nayo mkononi, ni ala uko nayo kwenye mkono wako. Basi ukiwa na tasbihi nayo ni rahisi kwa kumtaja Mola wako, itakuwa ni rahisi kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu ni ala uko nao kwenye mkono. Ndio katika madhahibu al-arba jimaan wampitisha kwamba tasbihi ni kitu kizuri sana, bila kuingia ndani kutaja wanaozuoni kadha wa kadha walioelezea fadhila ya tasbihi kwa sababu ya wakati, lakini tuwe na kanaa kuwa kitu ambacho cha kusaidia kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kitu kile kizuri. Angalia kama hii madrasa ni wasila ya watoto kusoma, njia kusoma popote, hata chini ya mti watu soma. Lakini angalia imegawanywa madeski, imewekwa madasta, mafaslu, nini, zote hizi kumsaidia mwanafunzi kusoma. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kulikuwa hakuna design kama hii, lakini almadrasa wasilatu litalimi ni njia moja kumsaidia mtu kusoma, na vile vile tasbihi ni njia moja ya kumfanya mtu amkumbuke Mola wake. Ukiwa na tasbihi wewe waweza ukasema subhanallah ama astaghfirullah, kwa sababu kuna mkononi, utakumbuka, ni rahisi. Kama hunayo si rahisi, utasahau kabisa. Lakini ukiwa nao mkononi, hata kama ni kucheza cheza nao, utaizungusha tu hivi, kisha baadaye utamchaya Mola wako. Kwa hiyo wanaozuoni wa usulul fiqh wasema, ukitwambia alwasilatu wasilatani, wasilatu mulgha wa wasilatu maamula. Kuna vitu wapelekea katika mambo, Atasbih wasilatun lidhikrillah, ni wasila, ni chombo cha kupeleka katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu chochote ambacho kwamba cha kupelekea katika jambo lingine, basi kile kitu ni bora. Kwa hiyo uwe na tasbih ndogo ama kubwa, basi hili pia hukusaidia katika kumtaja Mola wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakakutajwa sana, na miongoni mwa njia ya kumtaja Mwenyezi Mungu ni kuwa na alati mbalimbali. Kama hapa tuko na maiki ya kupeperusha sauti. Hii sauti imepeperuka kwa sababu kuna chombo kinachotusaidia kupeperusha sauti, na imekuwa ni aula zaidi kuliko kuzungumza hivi hivi bila chombo, bila maiki, kwa sababu kuna watu wengine wakisikia nje kule ni faida zaidi. Ingekuwa hakuna maiki hapa, watakaosikia ni wa hapa hapa, na labda ikiwa wamejaliwa waliokusanyikana hapa wote, kwa sababu kuna wengine labda watakuwa wako nyuma, hawasikii vizuri, hawakupati. Lakini angalia, mukabiru sauti imekuwa ni wasila wa kufikisha sauti mpaka nje kule, mic loko nje pia wanafaidika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwamba hukusaidia wewe kufanya jambo. Kwa hiyo hakuna budi kwa kila Muislamu kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi, na ndio kufaulu. Ukitaka kufaulu katika dunia yako na katika akhira yako, basi mtaje Mwenyezi Mungu. Na ukitaka kupata utulivu wa moyo, mchaye Mwenyezi Mungu. Watu wengi wana stress, kila mmoja na stress zake, haswa katika dunia hii. Kila mmoja hukwambia maisha ya Ruto, kila unayemsikia umsingizia, ana kisingizio, nikopesha na mimi mapeni, maisha ya Ruto, na yeye anazo, basi imekuwa kisingizio hiki. Na stress zimejaa katika jamii, kila mmoja ana yake. Sasa ndia moya ya kuondosha stress na mawazo na shida katika moyo wa mwanadamu ni kumcha Mwenyezi Mungu peke yake. Si nyimbo za balo wala si nyimbo za tenge kabisa. Kuna watu wengine wakipatikana na mastress kukwambia bora tumweke balo kidogo bwana hapa tutoke kwenye shida bwana. Katika kaseti, na ukiweka kaseti ile basi ndio shida za zidi zaidi. Pengine ilikuwa una mahaba, mpenzi wako amekukimbia hakutaki tena, kwenye yale mashairi ya balo, basi kuna mashairi ya kuhuzunisha pale, ndio ukaona stress zaidi. Kwa hiyo sio atakuondosha stress, basi huzidi. Tunda kaseti nyingine za tenge, mfungua kilepi yake pale, atakuangalia nyimbo zake ili upate kuondosha stress, ndio zazidi. Ndia kubwa ya kuondosha mawazo na stress Mwenyezi Mungu ametupa ndani ya Qur'an. Atuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Tena atuambia kwa neno la tambih, ala, zundukeni, kila mmoja azunduke. Nini Mwenyezi Mungu ataka kutuambia nini? Ala, kivipi? Bidhikrillahi, kwa kule kumchaya Mungu kule, tatma'innul qulub, nyoyo ndio upata utulivu. Ukitaka utulivu wa moyo, uwe na raha, umshinde tajiri yoyote duniani. Hawa matajiri usiwaone hivi, utamwona mtu ana magari, ana majumba na mandege, lakini stress alionazo hata ni hatari. Sasa wewe ukitaka kupata utulivu kumshinda hata tajiri katika dunia, mchae Mola wako tu saa zote. Wewe nakwambia utaona kama uko kwenye palace hivi, roho yako makini, watu kuona tajiri, yani tabasamu imejaa, huna mawazo, maisha huenda mazuri, alhamdulillah, waishi vizuri, watu kushangaa, yule ana siri gani yule? Kumbe wewe uko na Mola wako saa zote.
Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Hii ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qauluhu alhaqu, na maneno ya Mwenyezi Mungu si urongo. Mwenyezi Mungu maneno yake yote ya kweli. Sasa ikiwa watu utulivu wao huupata kwa adhkar, kwa nini tukawacha mambo kama haya sisi? Ndio kamuona kila mmoja ana shida katika sisi, hasa ulimwengu wa leo. Kila mmoja ana shida zake, kila mmoja amekunja uso. Kuambiwa tu tuleteni adhkari za sabaha asubuhi tu, ukiamka soma kul huwallahu, kul a'udhu, na jioni usome kul huwallahu na kul a'udhu basi. Hizi nyingine subhanallah wa bihamdihi, subhanallahi alazim, la haula wala quwwata illa billah, utazileta saa ngapi? Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na adhkari pia. La ilaha illa Allah na adhkar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin ni adhkar, na nyingine na nyingine. Sasa zote hizi utazileta vipi? Saa ngapi? Asubuhi tu peke yake ama jioni peke yake? Utaweza? Ni kuwa uwe na uradi, kama vile sisi tuna uradi wa kula. Nani ametupatia uradi wa kula sisi? Ati kuna breakfast. Hiyo breakfast tena ni mahamri na chai, kisha kuna lunch, kisha kuna na dina. Kwani umeambiwa ni lazima ule sampuli hii? Mbona kila mtu amejiwekea namna hii uradi huu huko, na kila mmoja hataki kukosa chai asubuhi. Kwani urongo? Lazima apate chai asubuhi, ni uradi huko. Hata mtoto mdogo usipompa chai asubuhi haendi skuli. Kuanzia jadi na jadi watu wajua kwamba kuna chai asubuhi, kuna uradi wa chai. Kuanzia jadi na jadi utaona kapu la samaki limekuja, watu wajua kuna na lunch. Lazima. Kwani wewe umeambiwa lazima ununue samaki? Lunch ni lazima iwe kwa samaki? Lakini ni uradi huko dunia nzima. Kuna wengine lunch yao kuku, kuna wengine omena, lakini lunch. Kuanzia jadi na jadi kuna uradi wa dina, usiku ni lazima upate chai. Ah bwana, nataka mpise ingi bwana, nasikia baridi ha? Nasikia baridi kidogo, lazima uchomeshe. Haya, ni uradi huko huo. Sasa ikiwa uradi huu wa chakula uko, kwa nini uradi wa kumcha Mola wako usiweke? Kwa nini usiweke ukaiwekea mpangilio? Uradi maana yake ni mpangilio. Kuna kitu huitwa kujipangilia. Kama vile skuli, madrasa, utaona mpangilio asubuhi kuna sijui remedial, kisha kuna tuition, kisha kuna sijui mathematics yaanza hivi. Ule ni uradi wa masomo pale skuli. Kwani tumeambiwa ni lazima asubuhi kuna remedial? Nani walioweka remedial? Na ifuatwa ulimwengu mzima. Kila endapo utasikia kuna remedial, na mtoto yalipa kule remedial, kisha tuition shilingi 10 10. Ni uradi ule wa masomo. Na kuna nyiradi nyingine pia watu wameziwekea, kama hizi darasa hizi za Ramadhani. Kwani tumeambiwa kila Ramadhani saa 3 namna hii kila msikiti kuna darasa, tuweke darasa. Mbona ikitoka Ramadhani haziwekwi? Baada ya Ramadhani huona darasa la saa 4 hapa, ama msikiti mwingine ama kwingine? Kwani umeambiwa baada ya Ramadhani siwekwe? Mbona kuna uradi huu sitoweka kwenye Ramadhani? Kwa nini tusiwe na uradi wa adhkari? Ukaiwekea uradi wa adhkari kumcha Mola wako kwa mpangilio, kwamba inshallah sasa nitasema la haula wala quwwata illa billah kama mara 100 hivi ama mara 200, ndio mpangilio wangu wa maisha. Mtu akija kukutembelea pale mastori, nimwambie inshallah mimi kidogo niko na uwe kwenye mswala wako mwenyewe, mimi kidogo na shughuli, na uiwekee kabisa, uweke ndio msingi wako wa maisha. Lete zile zote zile adhkari ambazo zimeletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam au zimekusanywa kwenye Ratibul Haddad, ukazileta hivi kwa mpangilio mpaka kufa kwako, inshallah utakuja kuona maajabu, inshallah utakuja kuona nuru, kwa sababu yale zile si nyimbo za balo zile, ule si upuzi ule unauleta katika nyumba.
Ile ni dhikrullah, wamtaja Mola wako kwa mpangilio. Na ukisema utafanya mambo shaghla baghla bila mpangilio, bila uradhi, hutoendelea. Mara nyingi hutoendelea. Angalia mpangilio wa maisha hutulonao, mpangilio wa breakfast uko vile vile na maisha, angalia yanavyoenda hivi. Angalia mpangilio wa lunch ulioko, maisha yanaenda vizuri kwa sababu kuna lunch, mtu ajua kuna breakfast, kuna lunch, kuna na dinner. Sasa na wewe ukapanga mpangilio wako wa adhkari kumtaja Mola wako, basi inshallah ukidumu katika mambo kama hayo ni nuru kubwa katika maisha, ni nuru kubwa sana. Kwa hiyo kuanzia leo insha Allahu taala tuwahusieni wenzetu, tuambie inshallah tufanye na uradi katika majumba yetu. Yametupa haya kusema la kweli, ndio maana tukakumbushana, yametupa kabisa kabisa. Majumba leo yamekuwa matupu, kalbaitil kharab, yamekuwa kama magofu hivi, yamejaa mashetani. Lakini majumba yakitajwa Mwenyezi Mungu, shetani huitenga, haingii. Kwa hiyo tuondoshe hao mashetani ambao wameingia kwenye majumba yetu. Adhkar na hizi skrini hizi na masimu tuziweke kando kidogo. Masala hizi za vipindi vipindi viwekwe kando kidogo. Hakuna kipindi kizuri cha mwanadamu kama kuwa na aurad, kumcha Mola wake, mpangilio wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuanzia leo mtu kama ana msala wake ameweka, ajaribu kutoa sehemu huu, inshallah ni special hapa, nitakuwa nikikaa kuanzia saa fulani mpaka saa fulani hivi nikimchaya Mola wangu, ikiwa ni saa 4 mpaka saa 6 mwenyewe, ikiwa kuanzia alasiri mpaka magharibi. Na Aisha pia alikuwa akifanya namna hii sana siku ya Ijumaa, asiri mpaka magharibi, na Aisha huko kwenye mswala. Ikiwa utafanya kila siku usiku usiku, labda umeona ndio time zako za kumcha Mola wako, mbora zaidi uamke, ulete uradi, ulete adhkari kwa wingi, insha Allahu taala malaika wataingia katika hiyo nyumba na watakuwa hawataki kuondoka, na watakuwa saa zote wapeleka risala kwa Mwenyezi Mungu. Nyumba fulani ndio Mwenyezi Mungu akituambia ndani ya Qur'ani, fi buyutin adhina Allah yuzkara wa yurfa fiha ismu sababu fiha bilghudui wal asal. Kwenye majumba Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa watu wamchae Mola wao. Ndani ya majumba watu walete adhkari kwa wingi ili wapate baraka. Kwa hiyo hayo ndio ambao tumeafikiwa kuyazungumza siku ya leo, watu kutanabahika na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kumsalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yule sahaba aliyemwambia Mtume, ya Rasulullah, onaje mimi nikuswalie maisha yangu yote nasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Mtume akamwambia hamu yako yote itaondoka na haja zako zote zitatekelezwa na Mwenyezi Mungu. Ile kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad pia katika uradhi. Sahaba huyu kajibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaambiwa haja zako zote zitakidhiwa na hamu yako yote itaondoka. Kama una hamu ya maisha, una hamu kadhaa, Mwenyezi Mungu ataiondosha. Kuna mazuri kama haya? Wallahi sisi tumemuata Mola wetu, tumekimbia na adhkar. Kutokana na adhkari ndio ukaona maisha yamekuwa magumu sana. Tumeata istighfar. Mwenyezi Mungu ametuambia bayana ndani ya Qur'ani, wa qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ukileta istighfar utaipata riziki kwa rahisi. Qul istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara. Kama ni shambani kwako, hata kama mvua hainyeshi utaona mazao tu. Ni kauli ya Mwenyezi Mungu haianguki. Wa yumdidukum bi amwalin wa banin, Mwenyezi Mungu huatilia nguvu katika mali na watoto. Utaona wewe umpata pesa kidogo, lakini pesa yako imekuwa na baraka, watumia vizuri ndani ya nyumba.
Watu washangaa kwa sababu ya istighfar. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ni uradi huo. Wayumdidukum bi amwali wa banin. Watu wengi utafuta mali, si ndio? Kila mmoja kwambia watu fanya madili kwenye masimu, kubeti na nini, utafuta hizo senti za haramu. Lakini Mwenyezi Mungu amekupatia njia ya kupata mali, leta istighfar. Wayumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Utaona kama umefukwa kisima, utaona kisima chako cha via pale, mai tele, majirani wote ucheka. Kama ni mwituni, mito itatokezea hapo. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuweni na hima insha Allah Taala, turudi kwa Mungu sote tulioghafilika. Hata mimi hapa nilioghafilika na wenye kunisikia, haya yote yatugusa sote, kwa sababu tumetupa mambo kama haya wazee wetu waliokuwa nayo, wakileta auradi ndani ya majumba na adhkar na kutoa sadaka kwa wingi. Toa sadaka, usijali. Hapa madrasa wewe waweza ukaleta peremende, wewe ukagawanya, ukagawanyia watoto bisi zile, pia ni sadaka kubwa. Usiseme kwamba mimi sitotoa sadaka kwa hiyo mambo yataenda tu hivi hivi. Sadaka ndio chanzo cha baraka katika maisha ya mwanadamu, chanzo cha baraka. Kwa hiyo tutakoma hapa kwa sababu ya wakati, na nawashukureni kwa kusikiza, alhamdulillah. Na kama nimekosea katika kuzungumza basi ni ulimi, kama nimepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu amin wa antum bikhairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tunasikia maneno ya muhimu yenye kutuhimiza kufanya amali. Inshallah, katika haya tuliyoyasikia tuyatumie na tuyafanye, ndio tuone zile kheri na zile baraka. Pia tumshukuru Ustadh Haddad kutoa hatua zake Jumali na kusikilia hapa na kuitolea kwake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, mwenye kuwaletea mambo mazuri mlipeni. Na bila shaka yote aliyoyazungumza ni maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu akamwambia, waman asdaqu minallahi qila, hakuna maneno zaidi ya haya, na kumlipa hatuna. Na Mtume atuambia ikiwa hamuna atakumlipa, fad'u lahu, muombeni dua. Ni kumwombea dua Mwenyezi Mungu amzidishe ilmu, ampe afya, ampe umri, amzidishe pia hima ya kupenda mambo mazuri inshallah, na ajalie haya anayafanya ni katika mizani ya hasanati zake inshallah. Tutachia dua masiku matukufu, kikao kitukufu cha kumtajia Mwenyezi Mungu. Kila mmoja achie zile nia zake, amwambie Mwenyezi Mungu analolitaka. Kiwa na matatizo na hamu na ghamu, ni mgonjwa, na walioko mbali pia tuwaombee inshallah. Mwenyezi Mungu kila mmoja ankize haja zake, amuondolee shida zake. Ila niyatul qabul wa qallahi kulli su'al ma'mul wa hifdhul bala wa ila hadratin nabi nur Muhammadin Mustafa al-Fatiha. Kama dini yaka alladhina an'amta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sahbihi wa sallim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma taqabbal minna siyama shahra Ramadan ala ma kana fihi min tasahulina wa illa bifadlika tafaddal alayna. Allahumma ij'alhu kaffaratan lima sabaka min dhunubina wa ismatan fima baqiya min amarina warzuqna amalan salihan tarda biha anna ya dhal jalali wal ikram.
اللهم اجعلنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم تقبلوا منا وعيد علينا واما بعد أوام وسنينا بعد السنين، مجتمعين غير متفرقين، راضين غير ساخطين، مغفورا لنا غير مذنبين. ربنا تقبل منا إنك أنت حميد مجيد. اللهم تقبل منا أعمالنا على ما كان من ضعفنا وتقصيرنا. اللهم أشركنا في الدعاء الصالحين، واجعل لنا في دعائهم حظا ونصيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن أجزلت لهم ليلة القدر، وجعلت لهم خيرا من ألف شهر، معظم الأجر وكريم الذر، وما كان فيه من بر وذكر وشكر فتقبلوا منا وأحسن قبولنا. وما كان منا من تفريط والتقصير والتضييع فتجاوز عنا بسعة رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استجب دعاءنا واسمع في نداءنا وقوي أبداننا، ولا ترد أيدينا صغرا إلى نهورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. واتق ركابنا وركاب آبائنا أمهاتنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. وهب اللهم لنا سوالف الآثام، وتقبل منا الصلاة والقراءة والصدقة والصيام والقيام، وأسمنا فيما بقي من الأيام، وأهلنا برحمتك دار السلام، ولا ترينا كبيا بعد هذا المكان، وأشرنا مع أولياء البررة الكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم. مؤدى مؤدى يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان. مؤدى مؤدى يا رمضان، وفي هدية الله يا رمضان. مؤدى مؤدى يا رمضان، يا شهر القرآن يا رمضان. يا رمضان مؤدى مؤدى يا رمضان، يا شهر الغفران يا رمضان. مؤدى مؤدى يا رمضان، يا شهر الإحسان يا رمضان.
Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra al-iman ya Ramadhani. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra tarawih ya Ramadhani. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra lailatul qadri ya Ramadhani. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra almasajid wa shahra siyami. Muadda muadda ya Ramadhani, ya shahra Muhammad alayhi salami. Kwa heri, kwa heri Shehe Ramadhani, ajaliwe mpaka mwakani. Kani kwa heri, kwa heri Shehe Ramadhani, ajaliwe mpaka mwakani. Heri Shehe Ramadhani, ajaliwe mpaka. Twalia, twalia Shehe Ramadhani, mbona wenda zako kwa haraka sana. Twalia Shehe Ramadhani, mbona wenda zako kwa haraka sana. Twalia, twalia Shehe Ramadhani, na wenda zako kwa haraka sana. Twalia Shehe Ramadhani, mbona we ako kwa haraka sana.
Kabla sijaleta uradi, ningependa na mimi nikumbushe kitu kidogo katika kufaidishana. Leo tuko Ramadhani ya 26 na usiku wa leo tutakuwa tumeingia Ramadhani ya 27, na tumeambiwa kuwa Lailatul Qadr mara nyingi inapatikana usiku wa Ramadhani ya mwezi 27. Kwa hivyo usiku wa leo mtu afanye bidii, kama hivi siku zote za nyuma amelala, aswali kuamka usiku ama asome Qur'ani, lakini afanye bidii usiku wa leo, usiuache kupita hivi hivi. Fanya bidii uinuke uswali, hata kama ni raka mbili uswali na witri, ama uswali raka 8, ama kaa usome Qur'ani, na ukisirishe sana kuomba dua usiku wa leo. Usiwache usiku wa leo ukakupita, kwa sababu ni usiku kukupita, huenda usiku wa cheo ukaukosa, kisha ukaja ukajutia maisha yako yote. Ama ile siku ambayo kwamba utakuwa umeshaondoka duniani, ukaja ukaonyeshwa kwamba ulikosa usiku wa cheo, ukaanza kujutia, watamani urudi tena, lakini itakuwa wakati huo hakuna tena. Kwa hivyo usikubali usiku wa leo upite, fanya bidii kivyovyote, hata kama utakaa uombe dua tu, kisirisha sana kuomba dua, yale matatizo yako yote leo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee. Zile dhiki zako zote, maradhi yako yote yanakusumbua mwaka mzima, hakikisha leo usiku wa leo usikupite hivi hivi, umuombe Mwenyezi Mungu akusahalishie mambo yako, kwa sababu leo ndo ule usiku wenyewe. Ukishakuukosa usiku wa leo, basi ukumbuke utakuja kujuti maisha yako yote.
Kwa sababu huenda leo inshallah usiku wa cheo ukapita, na kama uko katika ibada ama uko katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaupata usiku huo na ukaandikiwa umefanya ibada miaka 83. Kwa hivyo ninachowaomba ni kwa usiku wa leo usikubali ukupite kirahisi, ukashinda kwenye kulala ama ukashinda kwa mambo yako, ni ma TV au ni simu, ukumbuka utakuja kuingia katika hasara. Usikubali usiku wa leo kupite. La ilaha illa Allahul azimul halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا
إله إلا الله، نستغفر الله،
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. لا إلا الله، نستغفر الله،
نسألك الجنة ونعوذ بك من النار.
أشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. إله إلا الله، نستغفر الله،
نسألك الجنة أعوذ بك من
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم
إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
اللهم
إنك عفو
تحب العفو
يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا.
يا تواب تب علينا.
تب علينا.
وانظر إلينا.
يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا.
يا تواب تب علينا.
يا تب علينا.
فيما جنينا.
يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا يا تواب.
يا تواب
تب علينا.
واغفر لنا
ولوالدينا. ربنا.